Sasa pia tunaona pia kipengele kingine, neno la Mungu ni taa katika maisha yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Neno la Mungu ni njia, ndugu msikilizaji, ni njia tosha inakuongoza. Muda mwingine unaposoma neno la Mungu, tunaposema ni njia, sasa ni njia ambayo inakuonyesha madhabahu sahihi, kama nilivyogusia, unatakiwa kuabudu na hii sio sahihi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo huwa watu wanazurura zurura kwa sababu wewe unazurura kila madhabahu, unatoa sadaka, unatoa nini. Ndani yako wewe, ndani yako unakosa neno la Mungu. Lakini neno la Mungu likiwa ndani yako, huwezi ukawa unadanganywa danganywa siku za sadaka za uongo, za kujiteketeza, siku sadaka gani, unajua uongo na vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo jitahidi sana usome neno la Mungu, usije ukaangamia. Ni njia tosha. Pia tukumbuke kuwa neno la Mungu ni mbegu imepandwa kwetu ili tuzae. Bwana Yesu Kristo sana. Kwa hiyo kama neno la Mungu ni mbegu kwetu, kwa hiyo tunapookoka, unapoongea kuokoka ni hali ya kumpokea Yesu. Kwa hiyo tunapompokea Yesu na kulijua neno la Mungu, kazi yetu ni mbegu. Sasa tunatakiwa tukazalishe, twende tuweze kuwahubiria wale hao watu ambao hawajaokoka, hawajaweza kumjua Yesu, kumpokea Yesu. Tutaendaje sasa? Tunahitaji cha kwanza tuweze kutengeneza na urafiki na hao watu ambao wameanguka katika dhambi. Alafu kingine, baada ya kuwatengenezea, tuweze kuwashauri na kuwahubiria tuweze kuacha dhambi, tuweze kuokoka na kumpokea Yesu. Inakuwa ni hivyo. Kwa pia kitu kingine, neno la Mungu ni upanga au silaha. Yaani ni silaha kumshinda shetani. Unapokuwa neno la Mungu, shetani ni vigumu sana kukuangamiza, kukufanyia ubaya. Kwa sababu gani? Yaani ukiwa na neno la Mungu utamshinda shetani. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Amen. Kama ukisoma katika kitabu cha Mathayo, Matthew anasema kwa Kiingereza, kulikuwa kuna temptation, yani shetani alikuwa anajibizana na Yesu, kama yeye mwana wa Mungu, badilisha hili jiwe liwe mkate. Akasema Yesu akasema mwanadamu hawezi akaishi kwa mkate, bali ataishi kwa nini? Ataishi kwa neno la Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo ni neno ambalo tu shetani alimjaribu tu Yesu. Bwana Yesu Kristo asema mwanadamu hataishi kwa mkate, bali ataishi kwa nini? Kwa neno la Mungu. Tumepewa mamlaka ya kuishi na neno la Mungu, sio kuishi na magari, sio majumba. Neno la Mungu litakujenga ndani yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.